Yanga umeshatamatika. Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Medeama. Alama tatu zimebaki nyumbani Tanzania, alama ambazo zimetafutwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe kama meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwanza umelipokeaje kwa hili timu zote mbili za Tanzania zimeweza kutetea alama sita hapa nyumbani?
Kwanza unaweza kaona tabasamu langu, manake ni kwamba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nchi inataka ushindi, Watanzania wanataka ushindi. Tunataka tuendelee kupata mafanikio, kusonga mbele zaidi. Taifa hili kwenye michezo linasonga mbele, na mimi kama niliyepewa dhamana ya kusimamia uwanja huu wa Benjamin Mkapa, nashukuru sana kwa serikali yangu, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru vyombo vya habari ikiwemo Kishamba TV na vyombo vingine vimekuwa ni mstari wa mbele kufuatilia taarifa mbalimbali, kuona maendeleo ya uwanja unavyoendelea, na leo hii pia kuwa na uwanja bora ni sehemu ya chachu ya kuhakikisha kwamba mpira unapigwa na timu zetu zinapata ushindi. Kwa hiyo niwapongeze jana Simba walishinda, lakini pia leo Yanga wameweza kushinda. Kwa hiyo mnaweza kuona hata mama anaendelea kutoa zile pesa ambazo aliwaahidi. Ni sehemu ya motisha. Lazima kuwe na mkakati wa kumotisha vijana wetu, wa kumotisha timu zetu, wa kumotisha Watanzania. Na hiyo duniani kote mataifa yaliyofanikiwa yamekuwa na mikakati mbalimbali. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba wanawamotisha watu wao wanapofanya vizuri. Kwa mimi nishukuru na juhudi hizi zinazoendelea za kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaweza kuona hata majukwaa sasa yanavutia. Kulikuwa na ukungu mweusi mwingi, sasa ukiingia uwanja wa Benjamin Mkapa unaanza kuvutia vizuri. Hiyo ni kitu ambacho serikali imefanya, lakini ni Mwenyezi Mungu pia anaendelea kujalia haya yote, kwa sababu nchi yetu ina amani, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya vizuri, tunashirikiana katika ulinzi, lakini pia Watanzania wanaendelea kuwa wastaarabu zaidi, maana hata rasilimali mle ndani ukiangalia wanashangilia, lakini hawaharibu rasilimali.
Meneja, uwanja umekuwa bize sana kwa siku hizi, kwa wiki hizi mbili. Wageni tumewapokea hapa Al Hilal wamecheza mchezo wao jana, lakini Simba wamecheza hapa, Yanga nao wamecheza hapa, lakini kuna baadhi ya michezo ya ligi imepigwa hapa. Uwanja umekuwa na marekebisho, lakini umekuwa bize sana. Kiufundi mainjinia wanaosuka uwanja, kwa sababu tunajua huko kwenye marekebisho, wanapata ugumu kiasi gani katika kupisha hizi mechi?
Kwanza niseme kila unachokiona kinafanyika hapa kimepangwa. Mkandarasi alipoingia mkataba na serikali kulikuwa na observation za michezo mingi ya kimataifa, kwa maana ya kwamba kabla ya ukarabati timu zetu hizi mbili Simba na Yanga na baadhi ya timu ambazo zilikuwa zimeshaomba toka muda mrefu walikuwa wameshaingiza mkataba wa kutumia uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Maana yake ni nini? Matukio yote makubwa ambayo yanafanyika hapa yapo kwenye programu ya mkandarasi. Maana yake ni kwamba michezo inafanyika na mkandarasi anaendelea na programu yake. Kumbuka kwamba mchezo unafanyika siku moja au siku mbili, lakini mkandarasi yupo hapa anaendelea kufanya kazi, na kwenye maeneo ya kimkakati ambayo anaona kwamba anaweza kuendelea hata siku moja kabla ya mchezo, amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo hiyo haijasumbua. Na kwa sasa michezo ya ligi haichezwi hapa, tunacheza mashindano ya kimataifa peke yake. Mashindano ya timu za taifa kwa maana ya kufuzu kombe la dunia, kama uliona tulicheza Taifa Stars na Morocco, Burundi walicheza na Gambia, Gambia walicheza na Ivory Coast, lakini pia Burundi alicheza na Gaboni. Mataifa mengine pia yamevutiwa kuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Tanzania. Manake Tanzania imeweza kuingia katika uchumi pia, kwa maana ya kwamba wanapokuja wageni wengi, uchumi unaendelea kuongezeka, diplomasia ya uchumi inakuwa. Mama ntilie pale nje ukitoka leo walikuwa wanatengeneza pesa, na jana ilikuwa hivyo hivyo. Mahoteli yetu kule mjini, watu wengi kutoka nje ya nchi, timu hizo zinazokuja zinalala kwenye mahoteli yetu, tena kwa gharama ya standard ya kimataifa. Maana yake ni nini? Basi hata fedha za kigeni zinakuja. Kwa hiyo mzunguko wa kiuchumi kupitia shughuli za michezo pia inazidi kupaa. Kuna ajira nyingi zinatengenezwa katika sekta ya michezo. Ukiona watu hawa wote wamekuja, maanake ni kwamba kuna watu wamewapa ajira. Wako vijana wanafanya biashara huku ndani toka muda wa mchezo kuanzia saa 4 wakati tumefungua milango mpaka muda huu watu wanafanya biashara. Maana yake ni nini? Kuna watu wamepata ajira kupitia shughuli hizi za michezo. Na ndio maana hata serikali iliona kufunga kabisa mwaka mzima baadhi ya watu wangekosa fursa. Kwa tukaenda kimkakati. Ukiwa mjanja unajua kutengeneza fursa, hata kama unafanya jambo kubwa la ukarabati, mambo yote yanakwenda. Na sasa hakuna kilichokwama mpaka sasa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana na washukuru sana Kishamba TV. Karibuni sana.